بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Ali Badawi. Tunamkaribisha leo Ustadh Yassin Twaha aje atutolee mawaidha inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, hapana budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kuwa Waislamu, na angelipenda Allah tabaraka wa taala asingelitujalia kuwa Waislamu. Allah tabaraka wa taala ametupa Uislamu bila kumuomba. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize peponi kwa kumuomba. Vile vile tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khaira umma, umma uliokuwa bora. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ubora wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tofauti na nyumati zilizotangulia. Ukiangalia katika Bani Israil, mtu akifanya madhambi kwa kujificha, akiamka asubuhi anakuta kwenye mlango wake ile dhambi aliyoifanya imeandikwa pale, fulani bin fulani jana amefanya dhambi fulani, adhabu yake ni kukatwa kidole au kukatwa mkono. Lakini katika ubora wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri. Ndugu zangu, unaonaje hali ya Bani Israil ndiyo ingekuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Wengi tungekuwa na viungo nusu, kwa sababu mengi tunafanya kwa siri ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake ya sitir anatustiri kwa mengi. Hii ni moja miongoni mwa neema zinazopatikana Na ubora katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah kutujalia kuwa katika huu umma, umma ambao ndugu zangu katika imani anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba bin Adam akifanya dhambi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunafahamu kuna malaika raqibun na atid, malaika upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kulia huu malaika kazi yake ni kuandika madhambi, na malaika wa upande wa kushoto kazi yake ni malaika wa upande wa kulia kazi yake ni kuandika thawabu, na malaika wa upande wa kushoto kazi yake ni kuandika dhambi. Sasa angalia afdalia ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa bin Adam atatereza akafanya dhambi, baada ya kufanya dhambi huyo malaika wa upande wa kushoto anataka kuandika ile dhambi, malaika wa upande wa kulia anamwambia kwamba subiri kidogo, huenda akatubia. Kila akitaka kuandika anaambiwa subiri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama hadi yapite masaa sita. Masaa sita yakipita hujatubia, ndiyo dhambi inaandikwa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo binadamu unapoteleza swala la kufanya madhambi, ndugu zangu katika imani, ndiyo binadamu. Hakuna ambaye ni malaika. Na ukiangalia katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laula tudhnibu, kama msingelikuwa na sifa ya kufanya madhambi, Allah angetuondoa. Allah angetuondoa akaleta umma mwingine ambao wanafanya madhambi na wanatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Sheikh Fauzani hafidhahullah, Sheikh Saleh Al-Fauzani, mmoja miongoni mwa kibari ulama maarufu, ameulizwa swali kwenye baadhi ya durusi zake. Shekhe, kuna kijana anauliza, yeye anafanya madhambi kisha anatubia, kuna swalatu tauba. Imethibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bin Adam umefanya kosa na ukafahamu ya kwamba umemkosea Allah tabaraka wa taala, kuna namna ya kuleta tauba namna mbalimbali, ima kuleta istighfar ikiwa ni baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala, au kuleta salati tauba, yani unaswali rakaa mbili baadaye unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Shekhe kaulizwa, kuna kijana anafanya makosa, anaswali rakaa mbili anatubia, kisha baada ya muda anarudi tena anatubia, anarudi tena anatubia, hukumu yake vipi? Shekhe akatoa jibu ya kwamba huyo kijana ambaye anafanya makosa kisha anatubia, anafanya makosa anatubia, anamwahidi Allah hatorudi, baada ya muda anarejea, hiyo ni dalili ya imani. Muulizaji pembeni akasema, shekhe, huko sio kumchezea Allah tabaraka wa taala, unamfanyia istihzai Allah. Akasema hapana, hujamfanyia istihzai Allah tabaraka wa taala, hiyo ni moja miongoni mwa imani. Na baadhi yetu inawezekana mtu anafanya makosa anaambiwa, anafanya makosa anaambiwa, mwingine anakata kabisa kwamba wewe, yani Allah hawezi akakusamehe tena, na hili ni kosa. Au wakati mwingine ulimi unatereza, unamwambia mwenzako ya kwamba unamfanyia istihzai Allah. Hapana, ndugu zangu katika imani, ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah tabaraka wa taala hachoki kufuta madhambi mpaka nyinyi mchoke kuomba msamaha. Kwa hiyo bin Adam anapokosea anatubia, anakosea, anatubia, anakosea, anatubia, usikati tamaa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kutujalia kuwa katika ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe tukiwa ndani ya huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tunamwomba Allah tabaraka wa Ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani za Allah zimwendee Mtume pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, dakika chache tutakumbushana hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu arda. Miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sahaba anaitwa Muadhi. Muadhi radiyallahu anhu ni katika watu wa Madina. Amezaliwa katika mji wa Madina na ametarara, amepata malezi katika mji wa Madina. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra kutoka katika mji wa Makkah al-Mukarrama na kuelekea katika mji wa Al-Madinatul Munawwara, wengi wameingia katika Uislamu. Miongoni mwa walioslimu ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa arda. Ameslimu akiwa ni kijana, umri wa miaka 18. Akapata ilmu ya Qur'ani na vile vile sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya hadithi. Muadh radhiyallahu anhu akawa ni mutamakina, yani ameisoma Qur'ani na akaihifadhi akaielewa, namna alivyokuwa na hirsi na pupa, akapata tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba a'lamu ummati bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, ummati wangu wote ukusanywe sehemu, watu wote katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wawe katika suidi wahid, katika uwanja mmoja. Mtaalamu wa ilmu ya halali na haram ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa arda. Kwa nini ndugu zangu katika imani Muadh radiyallahu anhu ametafawuq, kawashinda maswahaba wengine? Alikuwa anajituma, alikisoma sana kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Si hivyo, Muadh radiyallahu anhu alipokuwa na umri wa miaka 28 anaagizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka katika mji wa Madina kuelekea katika mji wa Yemen baada ya vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk mwaka wa 9, masahaba radhiallahu anhum pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam wamemaliza kupigana vita vya Tabuk, wanarejea Madina. Panatoka wafdu, panatoka kundi la watu katika mji wa Yemen wanaelekea Madina. Baada ya kufika Madina, wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, tunataka utupe dai, tunataka mwalimu, tunamtaka ustadh, twende naye atufundishe dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaangalia maswahaba zake, akiangalia hapa kuna Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu ambaye ataingia peponi bila hesabu. Akiangalia huku kuna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Kusilimu kwake Allah ametenganisha kati ya haki na batil. Akiangalia hapa kuna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ambaye anaonewa aibu na malaika wa mbinguni. Akiangalia huku kuna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, asadullah wa asadu rasulih. Akiangalia hapa kuna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, mtaalamu wa ilmu ya Qur'an. Akiangalia huku kuna Abu Huraira radhiyallahu anhu, hafidhu sunna. Hawa wanataka dai, wanataka mtu. Nani atateuliwa? Kura itamwangukia nani? Ndugu zangu katika imani, kila sahaba ana miza, ana sifa ya ajabu, sifa ya kumuingiza peponi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama usiku mzima anaswali, anamuomba Allah tabaraka wa taala, kura imwangukie nani miongoni mwa maswahaba? Ujumbe unakuja na Jibril alayhi salam ya kwamba inna Allah ikhtara Muadh ibn Jabal, Allah amemteua Muadh ibn Jabal ndio aelekee Yemen. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi ambayo tunakumbushana, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kaitaja Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathu Rabbaniya, na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami as-Saghir na katika kitabu cha Sahih at-Targhib wa Tarhib, na Abu Daudi katika Sunan, na vile vile Ibn Hibban katika Sunan yake. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Muadh radhiyallahu anhu anaeleza ya kwamba amepewa usia na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaeleza tulitoka, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumetoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakula kiapo mara tatu kwa sababu ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Muadh, wallahi naapa kwa jina la Allah, nashuhudia kwamba ninakupenda wewe. Ukipendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafikio yako wapi? Bila shaka ni peponi. Muadh radhiyallahu anhu baada ya kusikia kama anapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye akasema, wallahi ya Rasulullah inni la uhibbuka, na mimi ya Rasulullah naapa kwa jina la Allah, na mimi pia ninakupenda. Katika hadithi nyingine amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah atasema siku ya Kiyama, aina almutahabbina fiyya alyawm udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Siku ya Kiyama Allah ananadi, anasema, wako wapi ambao walipendana duniani kwa ajili yangu mimi Allah tabaraka wa taala? Leo hii siku ya Kiyama nataka niwape zawadi, niwafunike na kivuli cha arshi yangu, siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli cha arshi yangu. Ndugu zangu katika imani, imepokelewa katika sunna hadithi mbalimbali. Muislamu unapompenda ndugu yako mwambie, na wengi wetu swala hili hatulifanyi. Inawezekana ni kweli una mapenzi ya ndugu yako fulani ndani ya nafsi, lakini humwambii illa qilla, isipokuwa wachache. Kwa hiyo ni bora ndugu zangu katika imani kuifanyia kazi Hii hadithi ya Muadh ibn Jabal, Muislamu ukimpenda mtu mwambie kama unampenda. Na ndio bwana mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbu fulani. Mtume, mimi nampenda mtu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule bwana, je, umekwisha mwambia kama unampenda? Akasema hapana, sijamwambia. Akamwambia nenda ukamwambie kama unampenda. Mwanamume na mwanamume kuambizana kwamba ninakupenda kwa ajili ya Allah ni wachache. Sio kwamba watu hawasemi, watu wanasema, lakini ni wachache. Lakini iliyokuwa mara nyingi ni mwanamume kumwambia mwanamke. Yaani hamna uzito hata kidogo. Hasa ikiwa labda mtu anataka kumchumbia mwanamke au labda hataki kumchumbia tu, anataka kumchezea tu. Basi hata kuna watu wana mistari ya mapenzi na viapo atamweka Allah tabaraka wa taala, wallahi ninakupenda, yani sipati usingizi, yani nikinywa maji na kuona kwenye gilasi, yani mambo mengi. Lakini aula ilikuwa bora, ndugu yangu Muislamu, mwambie ndugu yako kwamba wallahi ndugu yangu ninakupenda kwa ajili ya Allah. Na hili neno ndugu zangu liwe limetoka ndani ya moyo. Likitoka neno hili ndani ya moyo, wallahi utaona faida yake siku ya Kiyama. Na Allah tabaraka wa taala ni allamul ghuyub, anafahamu. Sasa hili neno Muislamu kabla hujalitoa, hebu chunguza. Mimi ninataka kumwambia ndugu yangu kwamba ninampenda kwa ajili ya Allah. Je, ni kweli au ni mujamala? Naangalia zama tulizonazo, mujamala umezidi kiasi. Yaani mtu anakosea bado anafanyiwa mujamala. Ili halifai. Unapomwona ndugu yako Muislamu anajitahidi swala tano, kile kitendo kinakufurahisha, unamwambia wallahi ndugu yangu ninakupenda kwa ajili ya Allah. Unakuwa na kitu moyoni kwamba huyu ndugu yangu nimemwambia hili neno kwa sababu kuna kitu anakifanya cha kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kila ukienda msikitini unamwona ndugu yako safu ya kwanza. Kila ukenda wewe umechelewa, yeye ipo safu ya kwanza. Wewe umechelewa takbiratul ihram, yeye kawahi kila mara. Unaingiliwa na mapenzi, unamwambia ndugu yangu wallahi inni la uhibbuka fillah. Unamwona ndugu yako ni sarii, ni mwepesi katika mambo ya kheri. Kila kwenye jambo la kheri hana uwezo mkubwa, lakini kile kichache atachangia. Si kwamba atoe maelfu, hapana, hata riali 5, riali 1 anachangia kadri ya uwezo wake. Umefurahishwa na hicho kitendo, unamwambia wallahi inni la uhibbuka fillah. Ndugu zangu katika imani, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda, baada ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anampenda, na Muadh akamwambia Mtume na yeye anampenda. Mtu anapompenda mwenzake huwa anampa usia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa usia Muadh kwa sababu anampenda. Akamwambia kwamba usia mambo matatu. Muadhi, inni la uhibbuka fillah. Muadhi, ninakupenda kwa ajili ya Allah, basi nakuhusia mambo matatu. La tada'anna duburi kulli salati an taqula. Muadhi, nakuhusia usiache kusema baada ya kila swala, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Muadhi, nakupenda na haya maneno yanatoka ndani ya nafsi yangu, usiache kusema baada ya swala, Allahumma ya Allah a'inni, nisaidie, ala dhikrika, niwe ninakutaja. Kumtaja Allah ndugu zangu katika imani yatakiwa msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu yupo na simu, ndani ya simu ameweka barnamiji ya Qur'ani, Qur'ani ya kusoma, Qur'ani ya kusikiliza. Mtu yupo na simu lakini hasomi Qur'ani. Ndani ya simu yake labda ka download Hisnul Muslim, adhkari sabahi wa masai, anayo anatembea nayo mfukoni kwenye simu, lakini hasomi. Kwa nini? Yatakiwa taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya Waislamu inapita kutwa nzima hajasoma Qur'ani, labda Qur'ani anaisoma akiwa anaswali. Sasa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrik, Allah nakuomba unisaidie niwe ninakutaja. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa mwili uwe laini, mwili uwe mwepesi katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mara kwa mara tunakumbushana, Muislam umetoka nyumbani waelekea kazini, labda baina ya nyumbani na kazini dakika 40 njiani, saa moja, masaa mawili, nenda unasoma Qur'ani, mtaje Allah tabaraka wa taala, au weka idhaatul Qur'an, weka mawaidha badala ya kuweka mziki, badala ya kuweka taarabu. Kwa hiyo swala la kumtaja Allah ndugu zangu katika imani ni moja miongoni mwa neema na ni msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu yatakiwa awe anamuomba Allah, Allah a'inni ala dhikrika, na kuomba Allah nisaidie niwe ninakutaja. Baadhi ya watu wanamtaja Allah wakati wa matatizo, ima kwa kupenda au kutopenda. Ameona ndugu yake ameumia au mwenyewe kaumia, ya Allah, ya Allah, ndio anataja jina la Allah, ya Allah. Akishapata nafuu hamtaji tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu ni usia wa kwanza Muadhi amehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kumuomba Allah amjalie au anamtaja. Najitahidi Muislamu, ukiangalia maisha ya binadamu yani ni ibada. Kabla ya kulala tawadha, soma adhkari naum, dua za kulala. Zipo aina nyingi zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini zile ambazo unaziweza zisome, ikiwemo muawidhati, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, mara tatu mara tatu. Unaweza ukasoma surati al-Kafirun, qul ya al-kafirun, imethibiti. Ayatul Kursi, aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara. Unalala. Kitendo cha mwisho kukifanya kabla ya kulala ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Umeamka, unamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Unamshukuru Allah aliyekuamsha, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakilala ndio moja kwa moja.
Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Kuna baadhi ya watu wakilala moja kwa moja wanakufa. Sasa wewe umeamka unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuamka, sunna Muislamu kabla hujanawa, upo kitandani umeshtuka usiku, yatakiwa mikono yako ufute usoni. Ni miongoni mwa sunna lilmansia au mahjura, sunna ambazo zimesahaulika, watu hawazifanyii kazi. Baada ya kuamka upo kitandani, kabla hujanawa, mikono yako futa usoni. Kisha utaamka, utaenda utanawa au kama utaoga. Wakati wa kuamka umeshasoma adhkar, umeshamshukuru Allah. Muda wa swala alfajiri unaenda unaswali. Umemaliza swala ya alfajiri, kuna adhkari za sabahi, kuna adhkari za masai. Kabla ya kula unamtaja Allah, baada ya kula unamtaja Allah. Wakati wa kuvaa nguo unamtaja Allah, kuna dua ya kuvua nguo. Umeingia khalaa chooni unaomba dua, kabla ya wakati wa kutoka unaomba dua. Unaingia nyumbani dua, wakati wa kutoka dua. Unapanda sayara kuna dua. Yaani unakuta maisha ya binadamu ni ibada. Sasa hii ibada ndugu zangu katika imani haiwezi kupatikana isipokuwa kutokana na msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ndio Muadhi akaambiwa na Mtume amuombe Allah, Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah nisaidie, nipe taufiki niwe ninakutaja. Jambo la pili ameambiwa Muadhi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa shukrika, Allah nakuomba unipe taufiki niwe ninakushukuru. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ametangaza, katoa tangazo Mola wenu ya kwamba la in, kwa hakika mkinishukuru mimi Allah, la azidannakum, nitakuzidishieni. Na bin Adam kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukitaka kumshukuru Allah na ujue kwamba upo katika neema, muangalie aliyoko chini yako. Wallahi utaona ya kwamba wewe upo katika neema kubwa. Wengi wetu tumeshaenda Maka, wengi wetu tumekushafanya umra. Angalia baadhi ya watu majumbani, ima ni Kenya ni Tanzania, mtu anatamani kufika Maka lakini hajapewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Inasemekana baadhi ya nchi Waislamu ni wengi, yani mtu anaenda kujiandikisha kwa ajili ya safari ya hija, yani hadi kufika zamu yake miaka 10 mbele, mtu ana shauku, mapenzi. Angalia Muislamu unafanya kazi kutokana na ilmu uliyokuwa nayo. Yawezekana mwalimu aliyekufundisha hali yake ni taabani, wewe mwanafunzi una hali nzuri kumshinda mwalimu. Ukijiangalia unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neema uliyopewa bin Adam irejeshe kwa Allah. Ndio Allah ameeleza kwamba wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Binadamu unavaa nguo mwenyewe, leo unavaa kanzu, leo utavaa suruali, leo utavaa shati, leo utavaa kofia, leo utavaa kiremba, leo utavaa miwani, leo utavaa pete, unavaa mwenyewe. Lakini kuna ambao hawana uwezo wa kujivalisha wenyewe, hadi ashikwe. Sasa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu tunatembea kwa miguu bila fimbo, Wapo ndugu zetu tunawafahamu wanatembea na fimbo, au kutembea kwake hadi ashikwe. Ukiona yule wa chini unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda akahusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama amuombe Allah ampe moyo wa kumshukuru. Na Muislamu mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali, kwa kila jambo, na wala usimkufuru Allah tabaraka wa Taala. Usiwe na sifa kama ya Qarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya binadamu anawapa mali katika umma misabiqa, nyumati zilizotangulia, ili iwe ni ibra kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wasije wakafanya kama wale. Na hayo ni mapenzi ya Allah tabaraka wa Taala kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaisoma Qur'an, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Unamsoma Qarun, alikuwa ni katika jamaa zake Nabiullahi Musa alayhi salam, lakini akafanya kibri. Kwa nini amefanya kibri? Ni kwa sababu amepewa mali na Allah tabarak wa taala. Wanaeleza wanachuoni wa tafsiri, funguo za store za Qarun ilikuwa ni masanduku yanabebwa na watu 40. Funguo zile za kufungulia store, watu 40 ndio wanabeba yale masanduku. Amepewa neema na Allah, anafuatwa na watu wa kheri. Qarun, kuna maskini hapa anaumwa, atakiwa msaada. Qarun, kuna njia ya kheri hii hapa, atakiwa mchango wako. Qarun, toa fi sabilillah. Qarun, hiyo mali umepewa na Allah, mkopeshe Allah. Qarun, angalia majibu yake, innama utituhu ala ilmi, hiyo mali sijapewa na Allah, ni akili yangu. Hiki ni kichwa hiki, si mchezo. Subhanallah. Na sunnatullahi alkauniyya, desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, bin Adam baada ya kupewa naswaha, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Allah hawezi kawaadhibu watu mpaka ujumbe uwafikie. Kwa hiyo angalia Firauni baada ya kuambiwa na Nabii Musa amche Allah, Firauni akafanya kiburi hadi akafikia kuambia Bani Israeli ya kwamba ana rabbukumul a'la, ikiwa kuna Mungu mkuu basi ndiyo mimi. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibra. Allah akamwangamiza Firauni baada ya kufikiwa na ujumbe. Kwa hiyo Qarun baada ya kufikiwa na ujumbe akakhalifu. Afadhali angesema ya kwamba nipeni muda, kuna biashara nimeipeleka sehemu, ikirudi insha Allah nitasaidia katika mambo ya khair. Lakini akasema hapana, hii mali sijapewa na Allah, ni akili yangu mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akamsubiri Qarun wakati wa jioni, ametoka matembezini na msafara wake, ameingia kwenye kasri yake na wafanyakazi wote wamefunga milango. Allah kaiambia ardhi, fakhasafna bihi al-ardha. Allah kaiambia ardhi, mchukue Firaun, mchukue Qarun. Ardhi ikamzamisha Qarun. Kutokana na mali alizopewa Qarun, watu wake waligawanyika sehemu mbili. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ya kwamba laiti Mwenyezi Mungu angelinipa mali kama za Qarun, nikafanya mambo kama anayofanya Qarun katika shari.
Qarun alikuwa na mali, mali alizokuwa nazo anazitumia katika njia ambayo haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu katika zama za Nabii Musa alayhi salam waliangalia mali ya Qarun wakasema ya kwamba laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angelinipa mali kama ya Qarun, basi ningelifanya mambo ya kheri. Na ndio maana anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia ummati wake ya kwamba yeyote ambaye alielezea kisa, hadithi ni ndefu, kiliko mukhtasari wake, Muislamu anapoona ndugu yake amepewa neema, yule mwenye neema, neema ya mali, mali yake akawa anaitumia katika njia ya kheri, halafu huyu Muislamu ni maskini, anatamani laiti Allah angelinipa mali kama za fulani na mimi ningelikuwa ninafanya mambo ya kheri kama fulani. Ukiwa na nia hiyo, wewe ambaye huna mali na yule mwenye kutoa katika fi sabilillah, mnashirikiana katika malipo. Na vile vile bila aksi, kinyume chake, laiti Allah angelinipa mali kama fulani, ningelikuwa ninafanya kama fulani katika njia ya shari, basi wewe na yeye mnashirikiana katika maasi, katika madhambi. Ndio takiwa Muislamu uwe na husnu nia, nia nzuri. Ukiona watu wanajenga msikiti unatamani, wallahi laiti Allah angelinipa mali, wallahi nyumbani, mkoa fulani, sehemu fulani, mtaa fulani, wallahi ningelijenga msikiti kama huu. Unaona sehemu kuna madrasa nzuri, unasema wallahi laiti Allah angelinipa mali ningetengeneza chuo kama hiki nyumbani. Unaona gari nzuri, wallahi laiti Allah angelinipa mali, wallahi ningenunua hii gari nikawapelekea walimu wa madrasa fulani. Wewe unashirikiana na hawa watoaji katika njia za kheri. Angalia, kuna zile gari za masjidi mutanakila, yani ni gari ambayo imeenea kila kitu, yani kuna maspika, kuna sehemu ya kutawadhia, kuna vyoo, kuna miswala. Fikiri tumeshaziona hizo gari, japokuwa ni chache, lakini baadhi ya nchi ya Rwanda walipeleka, nafikiri imetoka Saudia. Sasa unaona ile gari unatamani, wallahi ningelikuwa na uwezo ningenunua hii gari nikapeleka nyumbani, ingesaidia. Lakini bila aks, baadhi ya watu wanatamani wangelikuwa na mali, wange enjoy katika maisha ya dunia. Nakwambia vunja mifupa kabla meno bado yapo nini. Ndugu zangu katika imani, Muadh aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, neema uliopewa na Allah mshukuru. Na kama alivyosema Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi sahihi. Laiti binadamu min alawwalina wal akhirin, binadamu wa mwanzo na wa mwisho na majini, tukae katika uwanja mmoja, kila mmoja aanze kuhesabu neema alizopewa na Allah, wallahi hatuwezi tukazimaliza. Wallahi kubwa. Muislamu unaoa, kitendo cha kuoa sio kwamba eti unapata mtoto. Kuna watu ambao wameoa kabla yako, lakini Allah hajawajalia kupata watoto. Sasa wewe umeoa, umepata watoto, wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema za Allah tabaraka wa taala. Kama mfano wanawake kuolewa, mwanamke kuolewa ni neema. Baadhi ya wanawake anaona swala la kuolewa kwamba mwingine anakuambia mimi nataka nitoe mkosi tu. Subhanallah. Yaani aonje ndoa, kama ni kuachika achike, ijulikane tu fulani alishaolewa basi. Sasa kuolewa mwanamke ni moja miongoni mwa neema. Wallahi baadhi ya watu wanawake inafikia wengine wanafanya shirki ili apate mwanamume wa kumuoa.
Nimekutana na mwanamke wallahi ananiambia maneno ya ajabu, Sheikh, wallahi nimechukuliwa na mganga nikapelekwa njia panda. Njia panda yafahamika? Njia panda yani ni sehemu ambayo kuna njia nne. Yani mfano kama hapo bara hapo nje hapo, yani kuna njia kwenda huku, kuna njia kwenda huku, ya kwenda huku, ya kwenda huku. Ndio njia panda. Yani akawekwa katikati. Usiku wa saa 7 usiku mganga anakuja anamuogesha yule mwanamke, mwanamke akiwa uchi, ili apate mwanamume. Mwanamume anamwambia mwanamke anamwambia mganga ya kwamba yani sipati hata yule mwanamume akunambia dada hujambo. Mtu anamuudhi Allah tabarak wa taala ili aolewe. Sasa mwanamke kuolewa ni moja miongoni mwa neema za Allah tabarak wa taala. Na vile vile kuoa ni neema ndugu zangu katika imani. Inawezekana mtu ana uwezo, hana fikra ya kuoa. Sasa wewe ambaye umeoa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neema za Allah ni nyingi ndugu zangu. Kitendo cha mtu anasema unasikia, wallahi neema. Angalia mabubu, unaongea mpaka anakwambia hivi, yani hakuelewi unasema nini. Sasa wewe unaelewa moja kwa moja, kwa nini usimshukuru Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu na la mwisho ambalo Muadh ibn Jabal aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba wa husni ibadati, Allah nakuomba niwe ninafanya vizuri katika ibada zako. Na hapa ndio kwenye gogoro ndugu zangu, kwenye matatizo katika kufanya ibada vizuri. Wallahi wengi wetu tunakosea katika ibada. Muadh anaambiwa na Mtume amuombe Allah amjalie awe anafanya ibada vizuri. Ukiangalia katika surati Al-Mulk, Allah ameeleza katika aya ya kwanza na aya ya pili, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lubu al-mawdu, ahsan amala, matendo yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala hataki wingi wa matendo ndugu zangu katika imani, anataka matendo kama hata kama ni machache lakini yawe mazuri. Kuna kipindi tulikumbushana kisa cha Aba Mansuri Dukaini rahimahullah alivyoota katika ndoto, wallahi kinatisha. Aba Mansuri Dukaini rahimahullah aliishi duniani umri wa miaka 70. Baada ya kufa kwake mtoto wake akamuona usingizini, akamwambia ya abati madha faala Allahu bik, baba hebu niambie namna gani ulivyokutana na Allah huko katika maisha ya barzakh. Aba Mansuri Dukaini anamwambia mtoto wake ya kwamba mwanangu, nimepelekwa katika hadhara ya Allah tabaraka wa taala. Allah akaniuliza akanambia, Aba Mansur, amartuka 70 sana. Aba Mansur, nimekupa umri duniani ya miaka 70, umefanya nini? Aba Mansur akamwambia Allah, Allah, nimeishi duniani miaka 70, miaka 10 ya utoto, kuanzia miaka 11 hadi 70, takriban miaka 60. Muda wa miaka 60 ya Allah nilikuwa ninafanya ibada, swala, sunna mbalimbali, ndio kazi yangu. Allah anamwambia kwa Baba Mansur, ibada yako wa muda wa miaka 60 sijakubali hata moja. Aba Mansur anamwambia Allah, duniani nimetoa sadaka dirham 40,000 katika maisha yangu yote hadi kufa. Allah anamwambia Aba Mansur ya kwamba Aba Mansur, sadaka yako dirham 40,000 sijakubali hata moja. Aba Mansur anafikiria ni jambo gani ambalo amelitanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aba Mansur anamwambia Allah, Allah, duniani nimepigana jihadi kwa muda wa miaka 30. Anamwambia Aba Mansur, jihadi yako sijakubali hata moja. Aba Mansur anamwambia Allah, nimekwenda hija mara 25. Allah anamwambia Aba Mansuri, sijakubali hija yako hata moja. Aba Mansur anamwambia Allah, idhan halaktu, Allah, ikiwa yote niliyafanya hujakubali hata moja, Allah, wallahi nimeangamia. Lakini Allah tabaraka wa taala la yudhi'u ajra man ahsana amala, yeyote atakayefanya jema kwa ikhlas, hata kama ni dogo, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Aba Mansur anaambiwa na Allah, Aba Mansur, unakumbuka siku fulani ulipita sehemu fulani ukakutana na mti, mti tawi lake limeelekea upande wa barabarani, watu wakati wa kupita wanapata tabu, ukaukata ule mti. Unakumbuka? Anasema Allah, nakumbuka. Allah anamwambia kile kitendo kile nimekikubali, kwa sababu hiyo ninakuingiza peponi. Allahu Akbar. Yani ndugu zangu katika imani, ndio maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayeingia peponi kwa sababu ya matendo yake. Wallahi ni kweli. Unaswali Allahu Akbar, wewe ni muwadhaf, fikra zipo nje ya sala. Unawaza imamu akisoma sura ndefu, kwa nini amalizi? Tena wakwetu amesoma labda ama, akimaliza ama anaunganisha wanaziati. Unachukia, maneno ya Allah yanakuudhi. Kwenye mpira unafurahi, afadhali wangeongeza dakika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Muadh ibn Jabal alipewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuomba Allah amjalie awe anafanya ibada vizuri. Na Muislam jitahidi hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu, swala inafundishwa. Muislam, tafuta vitabu vinavyoelezea masala ya sala. Ikiwa Kiarabu kinapanda, tafuta vitabu vya Kiarabu vya swala, ujue sala sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa huwezi kusoma Kiarabu, unaweza kusoma lugha nyingine. Swala imetafsiriwa katika tarjama katika lugha tofauti. Kuna lugha ya Kiswahili, Kiingereza, ile lugha ambayo unaimudu, ili Muislamu huo unafanya ibada vizuri. Isiwe katika kundi la wale ambao unatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, swala inakulani, swala haipandi, swala inakuombea dua baya kwamba dhayaka Allahu kama dhayatani, Allah akupoteze kama ulivyonivunja vunja. Mtu anaswali anavunja vunja swala yake. Kwa Muadh radhiallahu anhu aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah amjalie awe anafanya ibada vizuri. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu baada ya kupewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muadh akamfuata rafiki yake Sanabahia rahimahullah, akamwambia haya maneno kwamba ya Sanabahia, wallahi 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 inni la uhibbuka fillah. Muadh akamwambia kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia, ewe Sanabahia, nakuhusia usiachi kusema baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sanabahia na yeye akamfuata rafiki yake Aba Abdurrahman akamwambia, ewe Abi Abdurrahman, Baba Abdurrahman, wallahi inni la uhibbuka fillah, wallahi inni la uhibbuka fillah, wallahi inni la uhibbuka fillah, la tad'anna duburi kulli salati an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Aba Abdurrahman akamfuata rafiki yake Uqba ibn Muslim rahimahullah akamuhusia pia. Ndugu zangu katika imani, Na mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusiache kusema baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Kwa hiyo machache tunaomba Allah atupe kila la kheri. Tunaomba Allah atuepushe na kila shari. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Tunaomba Allah Tabaraka wa Taala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair Ustadh Yassin Twaha.